Karibu kwenye YouTube channel ya Malecom, tunakuletea matukio yote. Ili kuyapata matukio yote haya, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii na kisha uguse alama ya kengele. Asante sana.
Mechi iliyozua hisia za mashabiki mbalimbali wa Tanzania ni mechi ambayo Yanga walitoa sare ya bila kufungana na Tanzania Prisons, na ni mechi ambayo Yanga walijitahidi kwa kila namna ili kupata point 3, lakini hali ilikuwa ngumu kwao, na tumeona mechi hiyo ikiisha kwa suluhu ya bila kufungana. Na moja kati ya matukio ambayo yamezua hisia sana sana ni tukio la penati ambalo mpigaji Shaban Juma alimwachia Fiston Mayele ili apate kufunga penati hiyo, lakini alipaisha penati kuliko na matarajio ya watu wengi ambavyo walikuwa wanatarajia, hivyo kuifanya Yanga kuibuka na pointi hiyo moja na Prisons pointi moja, kitu ambacho kinazidi kuipa pressure Yanga katika mbio zake za ubingwa. Na tunaona kwamba Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika maneno mazito sana, kitu ambacho kama Yanga watakitilia maanani basi kitakuwa ni msaada sana kwa wachezaji pamoja na benchi la ufundi. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika, alhamdulillah, I know pressure ni kubwa sana kwetu, but tunaojua hesabu za ubingwa bado upo mikononi mwetu. Hii ndio ligi na sometimes ndio utamu na karaha zake. Poleni wachezaji, haikuwa riziki yetu kushinda leo, but still mpo juu ya table kwa alama nyingi. Naamini mtakaa chini na benchi lenu kuangalia mapungufu yenu, tunawaamini. Haji Manara bado anawatia moyo wachezaji pamoja na benchi la ufundi kwamba bado anawaamini. Ni neno kubwa sana hilo. Mchezaji ambaye ametoa draw katika mechi ambayo walikuwa na nafasi ya kushinda, akiona msemaji na mtu wa hamasa wa Yanga Haji Sunday Manara akisema bado anawaamini na haikuwa riski na wana nafasi ya kukaa na benchi la ufundi na kupanga mipango kwa ajili ya mechi ambazo zinafuata, basi ni jambo ambalo linawatia moyo sana. Hivyo huenda mechi za mbeleni huko wakafanya vizuri na kuchukua ubingwa kama matarajio yao jinsi yalivyo. Wewe unaona nini katika hili? Nini maoni yako juu ya hichi ambacho kinaendelea katika Yanga na mechi kama ulishuhudia? Tuambie nini maoni yako juu ya hicho ambacho kilitokea. Malecom tupo kwa ajili yako. Kwa heri kwa sasa, usisahau kusubscribe.